Lakini kule mimi nitatoa divorce.
Ustadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Salam. Huyo akufaa kwanza Ustadh Shuraim. Naam.
Salam, huyu ustadh namfuatilia kwenye TikTok mimi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tumefurahi, tumetembelewa na mgeni kutoka Mombasa. Huwaga tunamuona kwenye huwa namuona kwenye TikTok ustadh. Naitwa Ustadh Shuraim. Si ndio?
Naam.
Huwaga sana namuona kwenye TikTok harakati zake za dini kuwahamasisha Waislamu, na leo ametutembelea Malindi. Sisi wana Malindi, cha kwanza tunasema twafurahi siku ya Ramadhani ya leo ya 4 kupata ustadhi kama huyu kututembelea. Tunafurahi wakaaji wa Malindi, na pia twamwomba Mwenyezi Mungu atuzidi kutuneemesha, kutuletea watu ambao wenye baraka kama hawa. Hawa ndio watu ambao sisi tunawatarajia watupe nasaha ya dini. Kwa hivyo ustadhi bwana, mimi naitwa Mbarak Islam, ni mkaaji wa Malindi. Hapa ni nyumbani na unakaribishwa muda wowote, na harakati zako za kutangaza dini kwenye TikTok ni njia moja ya kuendeleza, kwa sababu dunia imebadilika, mambo na mtandawazi, vijana wengi wako kwenye TikTok. So tutumie fursa hiyo ustadhi kuelimisha vijana wetu wajue dini ni nini na watu wafuate wa dini atakayefuatwe vipi. Mimi sina mengi ya kusema, ni hayo machache. Karibu sana ustadhi, tunakushukuru sana kuja kwako Malindi. Najua sio mara ya kwanza hii, ama vipi bwana ustadhi?
Kabisa kabisa.
So karibu sana na nashukuru sana kupata muda leo kukuona. Sawa sawa ustadhi bwana.
Okay, inshallah. Mimi nimefurahi pia.
Sawa sawa, mimi naitwa Mbarak Islam Ahmed, mkaaji.
Asante bwana. Okay, inshallah nimelijua ile jina na mandugu zetu wote kule wamekufahamu inshallah.
Naam. Inshallah biidhnillah. Shukran bwana.
Asante Mbaraka, na ndugu yangu ambaye alikuwa amesimama tu kule kando azungumza.
Afwan. Kabisa kabisa.
Na mimi nilikuwa niko katika kujipanga kuwaletea tangazo la yule maiti ambaye alikuwa amekwama mochari kule Tanzania. Alhamdulillah, tushapata mfadhili ambaye yuko tayari kutoa takriban 300,000, takriban 300,000 ili maiti kama yule atolewe mochari. Lakini mfadhili wetu huyo ameweka sharti ili aweze kutoa hiyo pesa shilingi 300,000 na atolewe maiti kama huyo, ni mpaka wajitokeze watu wachangishe takriban shilingi 38,000 za usafiri kumtoa kule Tanzania mpaka hapa Kenya. Ikiwa zitapatikana shilingi 38,000, basi yeye yuko tayari kutoa au kulipa shilingi 300,000 na maiti awe atakuwa yuko huru na kutolewa mochari. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, tujaribuni kuchangisha hiyo shilingi 38,000 ili ndugu yetu huyo au mfadhili wetu huyo naye aweze kujitolea hizo shilingi 300,000 na tuweze kumtoa maiti mochari katika mji wa Tanzania na kuletwa katika nchi ya Kenya. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.